Bana, hii hapa ni EmTVNews, mimi naitwa Erasto Mashauri na leo tuna ugeni na huu ni ugeni ambao tunapiga story na washikaji kutokea nchini Marekani. Hawa jamaa wapo takriban 15 wanaunda kundi lao. Ni kundi ambalo linafanya mziki wa gospel peke yake, lakini ni kama maajabu vile kundi moja kuwa na watu takriban 15 ni watu wengi sana. So tutafahamu wao wanafanyaje kazi na mambo mengine pia. Na kingine ambacho nimependa zaidi kwao hawa jamaa wameniambia kwamba hawafanyi nyimbo kwa lugha moja tu, wanafanya nyimbo kwa lugha takribani nne. Wameniambia wanafanya nyimbo kwa lugha ya Kiswahili, Kifaransa, Kiingereza pamoja na kabila la Kibembe. Karibu sana ndugu zangu kwenye studio zetu za EmTVNews na tunaomba mmoja ajitambulishe majina, kiongozi ajitambulishe jina lake na atuambie pia yeye wadhifa wake ni nani kutoka kwenye kundi lenu.
Ya, kwa majina naitwa Mika au wengine wanapenda kuniita MK. Mimi ni mwalimu au niseme choir master wa bendi letu.
Okay, bendi yenu inaitwaje kweli?
Bendi yetu inaitwa ARMEECELESTEBAND, ni jina la Kifaransa.
Okay, kuna bendi nyingi sana nchini Marekani za culture ya Kiswahili. Ningependa kufahamu bendi yenu imeanzishwa mwaka gani mpaka sasa hivi, yani bendi yenu ina muda gani
Bendi ina miaka 4 kwa sasa tangu tulivyokwenda kuanza hiyo bendi yetu.
na ni takriban ya watu wangapi ambao mnaunda bendi yenu? Idadi yani jumla kabisa.
Kwa sasa nikikadiria kabisa ni watu kama 15 hivi kwa sasa.
Watu 15 kwenye bendi moja, nadhani ni kuna changamoto kibao ambazo huwa mnakutana nazo. Unajua watu wengi lazima changamoto ziwepo, tofauti na ile unakuta labda kundi lina watu watano, unajua ni kupigia na simu tu, mpigie fulani mpigie fulani, afu mnakutana mnafanya kile ambacho mnataka kufanya. Sasa mkiwa watu wengi, mfano watu 15 hivyo kwenye bendi moja, najua kuna changamoto nyingi na kuna ugumu sehemu huwa mnapitia. Ni ugumu gani ambao huwa mnaupitia zaidi kwenye bendi yenu kuwa na watu wengi kiasi hicho?
Oh, kwenye ugumu sisi hatuoni ugumu kwa sababu ni kazi ya Mungu na Mungu peke yake anatuwezesha. Lakini kinachotupashia ugumu sana ni hali ya huku tunapoishi. Unajua Marekani ni nchi ambao kuna ubize sana na kila mtu ana schedule yake na kazi zake anazozifanya. Tukiachana na kazi ya Mungu, kila mtu ana kazi zake za nyumbani kwanza anazozifanya. Kwa hiyo ugumu ni ule, leo unaweza kumuona huyu, kesho usimuone, vitu kama hivyo. Lakini kuhusiana na ugumu wote ule ambao tunauona kupitia waimbaji aidha kukua wengi, mimi si hatujauona kabisa.
Okay, na utaratibu wa kundi lenu kwenye kutunga nyimbo, kwenye kuandika nyimbo, huwa kila mmoja anaandika kipande chake kwenye nyimbo ile ambayo mnataka kurekodi, ama kuna watu special ambao wapo special kwa ajili ya kuandika nyimbo pale ambapo mnataka kurekodi nyimbo? Yaani kuna watu special tu wao kazi yao ni kuandika, ila wamo humo humo ndani ya kundi, ama kila mmoja huwa anahusika kuandika?
Kuna nyimbo ambazo unaweza ukaandika peke yako na kuna nyimbo zingine ambazo tunafanya kwa pamoja na tunafundisha, kwa sababu walimu ni wengi sana wanaofundisha kwenye bendi. Tuko kama wane hivi wanaofundisha nyimbo. Kwa hiyo ukipata nafasi, ukipata nyimbo basi unakuja unafundisha, na kuna zile ambazo ni za pamoja unafundisha.
Okay. Na kwenye kundi lenu kila mmoja ana ruksa ya kufanya, pengine akipata nafasi ya kufanya collabo na msanii mwingine ama bendi nyingine kushirikishwa, ana ruksa ya kufanya pasipo kutoa taarifa kwenye kundi, ama mpaka atoe taarifa na kundi litoe idhini, yani viongozi ama wote mridhie kwamba okay, Nenda kafanye basi, kundi tumeruhusu, yani kwa moyo mmoja kwamba nenda kafanye, ama kila mmoja ama mtu mmoja aliyepo ndani ya kundi ana uwezo wa kutoka tu na kwenda kufanya collab labda kwenye nyimbo fulani ambayo ameitwa kwenda kushiriki?
Yes, ni kwamba pale unaposhirikishwa kwamba kuna mwimbaji mwingine anakuhitaji, aidha kuna wimbo ambao unataka utoe wewe peke yako, ni lazima utoe taarifa kwenye kamati. Naweza nikasema ndio ule uongozi mzima, tukupashia hiyo ruhusa, ili mradi ukafanye hayo mambo, kwa sababu yote ni huduma.
Okay, na nyie kama bendi ya watu 15, mimi naweza nikasema ni bendi kubwa sana, maana yake kuna vipaji vya kila aina mle, unajua. So ni bendi ambayo naweza nikasema ni bendi kubwa sana. Nyie kitu gani ambacho mnakizingatia zaidi, yani kwa msanii ama bendi nyingine wakitaka kuwashirikisha ama kufanya nao nyimbo kwa pamoja, yani collaboration, kitu gani ambacho mnakizingatia zaidi kwao? Sifa ipi ambayo mnaitazama zaidi kwa msanii yoyote, single artist ama bendi yoyote ambayo inataka kushirikiana na bendi ya kwenu kwa ajili ya kutoa nyimbo?
Kwenye kufanya collab na msanii yoyote yule, kwanza hatujafikia huko kwa kufanya collab, lakini zitakuwepo na zipo njiani, na hapo siwezi nikasema kwamba tunaangalia hiki na hiki, hapana. Ni mradi tu kwenye njia ambazo upo na sisi tuwe mle mle. Sio tu kwamba wewe unaimba nyimbo za secular, nyimbo za nini, niseme hizi za kidunia, na sisi tunaimba nyimbo za gospel, ndio uje tufanye collab. Hapo sisi hautatupata. Lakini ikiwa kwamba unaimba gospel music, kwa sababu na sisi tunafanya hiyo gospel, ni lazima tutashirikiana na tufanye wimbo, lakini hatujaona nyimbo zote zile kuhusiana, yaani hatujaona collab yoyote ile.
Okay, na kundi lenu mpaka sasa hivi lina takriban video ngapi, nyimbo ngapi ambazo mlishazirekodi na mkashuti video ya nyimbo hizo? Kama nyimbo ngapi ambazo tayari zina video?
Yeah, kwa sasa nafikiri ni nyimbo 5 na ambazo hatujashuti, nafikiri ni nyimbo kama 6 hivi ambazo hatujashuti, lakini video zote tumesha posti, ndo hizo ambazo tuko nazo kwenye nani YouTube channel yetu kwa sasa.
Okay, tuliwahi kufanya interview hapa EMTV na dada mmoja kutokea nchini Canada. Huyu ni mwimbaji wa muziki wa gospel pia, anaitwa Franci Ekemba. Moja kati ya changamoto ambazo aliniambia kwamba Ulaya, especially katika nchi ya Marekani na Canada, kwamba kuna changamoto kwenye kushuti video. Umesharekodi nyimbo, ukitaka kushuti video, director unatakiwa umlipe kwa masaa, tofauti na Afrika ambavyo huwa tunafanya kwamba unakutana na director, mnapanga kwamba nyimbo yangu yote kuishuti mwanzo mpaka mwisho utachukua kiasi fulani. Ananiambia alisema kwamba huko ni tofauti. Huko kwenu director unamlipa kwa masaa. Kama video ikichukua masaa 6 ama 12 kwa 12, manake unalipa kwa masaa 12, kila saa lazima mlipe director.
Hapana, tunaweza tukasema kwamba sio changamoto bali ni kazi, kwa sababu ye ule nani producer mwenyewe aiza shooter mwenyewe lazima tumlipe kwa sababu ni kazi yake. Kwa hiyo naweza nikasema ya kwamba hatuna production ya kwetu sisi wenyewe, lakini kwenye masuala ya kuingiza masauti audio, kuna baadhi ya nyimbo ambazo tunazifanya sisi wenyewe. Tuna studio yetu ya kuingiza audio, lakini video ndo tunalipa kweli. Tunamlipa pesa huyo nani shooter na tushuti, kila kitu kinaendelea. Yeah.
Okay, so kwa sasa hivi mna nyimbo mpya ambayo mmeshaitoa tayari hivi karibuni, ama ndo mpo kwenye mpango wa kutoa nyimbo mpya?
Kuna wimbo ambao tumeachia sasa hivi, nafikiri ni wiki iliyopita Saturday ndo tulitoa wimbo ambao unaitwa Pokea Sifa. Sasa hivi uko kwenye YouTube channel, lakini nafikiri baada ya miezi miwili au mitatu ijayo hapo mbele tutatoa wimbo mwingine kabisa.
Okay, na YouTube channel ya kwenu inaitwaje? Okay, bendi jina lenu mnatumia Jina gani kwenye YouTube?
Inaitwa ARMEECELESTEBAND Official.
Bwana, mimi nashukuru sana kwa time yenu. Next time pia mnakaribishwa hapa EmTVNews tupige story na kutujuza yale ambayo mapya yatakuwepo, ukiachana na yale ambayo umetujuza sasa hivi.
Tuwaombe tu wazidi kutusapoti, pia vile vile wazidi kusapoti MTV kwa sababu ni sisi waimbaji, hasa ni sisi wasanii tunategemea sana media, na kwa sababu media ndio zinapeleka kazi zetu mbele. Kwa hiyo support yao tu, watusaidie kwa kutusubscribe, kushare, like, comment, vitu kama hivyo, na Mungu atawabariki.